Wakuu wa majeshi ya polisi kutoka nchi za Afrika wameazimia kuweka mikakati ya kukabiliana na makosa yanayovuka mipaka ikiwemo ya ugaidi, biashara ya dawa za kulevya na usafirishaji wa binadamu. Mwenyeji wa mkutano huu ni mkuu wa jeshi la polisi la Tanzania IGP Simon Sirro, ambaye anakiri licha ya kuwepo kwa tofauti za kisheria katika nchi, lakini malengo yao ni kukabiliana na wahalifu hao. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Wakuu wa jeshi la polisi kwa nchi saba za Afrika wamekutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili namna ya kukabiliana na makosa yanayovuka mipaka. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro ndiye ambaye ameongoza mkutano huo na amesema licha ya kuwa makosa hayo hayajafika katika kiwango kikubwa, lakini ipo haja ya kuchukua hatua hizo mapema.
Na kama tumemkamata, kuna taratibu za kwenda mahakamani, namna gani anaweza kupelekwa kwao. Kwa hiyo sheria bado zitafanya kazi zake la msingi, lakini la msingi ni kumpata mhalifu. La msingi ni kushare intelligence. La msingi ni sisi kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo swala la mipaka lisifanye sisi tushughulikie wahalifu. Those mipaka yes, lakini ukifanya uhalifu tutakushughulikia regardless ya mpaka uliopo.
Miongoni mwa washiriki wa mkutano huo ni wakuu wa polisi kutoka Rwanda, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambao pamoja na masuala mengine wakagusia mapambano dhidi ya ugaidi.
Wajue hawana sehemu ya kujificha kwa hizi nchi zote namna tumekutana hapa.
Tumeathirika kule Kenya, lakini tumepambana na hali ya ugaidi tukisaidiana na wenzetu na right now things are good.
Sawa, hii mnasikia wanasema ADF, hawa ni waterrorist kabisa, ni waterrorist kabisa, na wiko na makubaliano na materorism ingine kubwa kubwa sawa Shebab, wiko na makubaliano wanawako kwetu Kongo. Ndio tunapiganisha hii sana kabisa kabisa, nguvu sana, na tunaenda kuweza.
Mkutano huu wa siku moja pia umehudhuriwa na viongozi kutoka nchi za Burundi, Uganda na Msumbiji. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.